Ni zamu yangu, usinipite. Naomba umtumie mtumishi wetu kadri unavyotaka, kadri itakavyokupendeza, ili nisiachwe leo nikiwa muumini, nikiwa mhudumu, nikiwa mwimbaji, nikiwa mwalimu, nikiwa mchungaji, nikiwa askofu. Baba, naomba usiniache. Niko kwenye nyumba hii kwa matumaini makubwa sana, nikikutumaini wewe, nikikutegemea wewe Baba, kwa kipindi kifupi tena ambacho mtumishi atasimama, anze na neno langu, anze na uponyaji wangu, anze na kusema na familia yangu, anze kuzungumza habari zangu. Yesu, niko tayari, mtumie kwa neema yako, anene maneno yako, asinene maneno yake. Mtumie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa hali ya juu sana. Sema amen. Keti, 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 keti. Kwenye basi wai haraka, moto umewaka. Walioko getini, walioko kila mahali, shughuli imeanza, shughuli imeanza. Yesu ameanza kutembea. Kuna mtu anasumbua maisha yako mama, huyu mama aliyeko mbele. Kuna mtu anasumbua maisha yako. Kuna mtu anasumbua maisha yako sana, na mpaka watoto. Mungu anazungumza na wewe. Huyo mtu hataweza kukusumbua tena, hataweza kukusumbua tena. Uwezo wa Mungu umekuja juu. In the name of Jesus Christ. Heal Jesus name. Mama yule pale, ndio wewe, ndio. Vurugu, vurugu, vurugu. Kuna maamuzi yametoka kwenye familia ulioko ambayo yanaashiria vurugu. Kuna maamuzi yanaashiria vurugu.
Kweli.
Yesu Kristo anaondoa vurugu na patakuwa tulivu kuliko kawaida. Kuna misiba imeambatana kwenye hiyo familia.
Kweli.
Misiba, na wanakutuhumu, wanakulenga wewe. Roho Mtakatifu anakwenda kukusafisha, sio wewe. Na kuna vitu wamezungumza jinsi ulivyo hivyo kwamba watakumalizia hapo. Wamezungumza kwamba hautajifungua salama. Wanazungumza kitu hicho kwamba sasa hapa ndio mahali pa kumaliza. Unanielewa?
Kweli.
Makofi machache sana hayo. Unajifungua salama mtoto wa kike bila wasiwasi, bila mashaka. Mtoto wa kike, mighty name of Jesus Christ. Hakuna vurugu itaendelea tena. Robo shaka teke robo shaka radidia. Kuna mtu yuko hapa. Kuna mtu yuko hapa. Watoto wadogo wanakufa kwao sana. Watoto wadogo wakiwa wachanga na wakifikisha miaka 7 wanaondoka nyumbani kwao. Wanaondoka watoto wadogo, hasa watoto wa kiume wanaondoka sana. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Si kwamba ni watoto wako, ni nyumbani kwenu. Watoto wadogo wakati mwingine unajifungua tu kawaida, lakini inatokea la kutokea. Mara tumbukie kwenye maji, mara ajali, mara nini. Na kuna dalili kwamba kuna mtoto ambaye anakoswakoswa na gari na pikipiki, mara nini. Kuna dalili.
Roho Mtakatifu anazungumza. Kuna shida iko ndani ya familia yenu ambayo watoto wadogo hawaishi, wakiishi ni kwa neema sana. Wakifika miaka 7 wanaondoka mazingira ya kutatanisha. Na wengine pia wanaweza wakavuka kwa neema, lakini wamalizapo sekondari au chuo wanakufa. Watu hao wako hapa, na sijui kama unajielewa. Si kama ni watoto wako, ni familia yenu, ni ukoo wenu. Watoto wadogo wanakufa. Simama kwa imani, simama kwa imani, simama kwa imani. Hilo jambo unataka kulitoa, hilo jambo ni Yesu anaongea, sio mimi. Halo, halo, simama kwa imani. Angalia mtu mmoja amesimama. Wako watu wengi hapa sana. Nasikiliza. Watoto wadogo wanashambuliwa sana, wanaumwa mara kwa mara, unajikuta unapoteza hela sana. Ni network ya kumuondoa. Simama. Hivi sasa hata mtoto wako yuko shuleni, yuko chuo, lakini kuna shida kama hii. Anaumwa. Anaumwa. Weka mikono yako juu. Kuna watu hawajielewi. Ni wengi hawa. Kuna watu hawajielewi. Roho Mtakatifu ananiambia hilo pepo linalokula watoto, nataka niliite hapa. Pepo linalotafuna watoto. Angalia, peleka akili yako, ipeleke mahali, itajikuta kuna kaburi mbili za watoto wadogo nyumbani. Aidha walizaliwa hawajafika vizuri, aidha walikufa wakiwa wadogo, aidha wakinyonya. Peleka akili yako. Okay, kama kaburi liko nyumbani la mtoto, simama. Kama kaburi liko nyumbani la mtoto, kama kaburi la mtoto liko nyumbani, kaburi la mtoto mdogo, ili watu waelewe, kaburi la mtoto hilo ni janga. Kaburi la mtoto mdogo. Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa mbingu ni wa kwao. Kama kaburi liko kwenu, ni la baba yako, kuna mtoto mdogo alikufa, hata kwetu mimi mwenyewe nilikosokoswa. Kwa hiyo mdogo wangu alikufa. Roho Mtakatifu anazungumza hili jambo. Kuna kitu kinakwenda kuinuka ambacho si cha kawaida. Kama kwenu kuna kaburi la mtoto mdogo, inua mikono juu. Na wanaotarajiwa kuondoka, wanaotarajiwa kuondoka. Kuna kitu umehisi kwa mtoto wako kwamba kuna kitu kimefanyika akiwa mdogo. Kuna kitu umehisi, mtoto alibadilika, mtoto alibadilika, mtoto alienda alibadilika. Kuna kitu umehisi, mtoto alikuwa mzuri lakini alienda mpaka amebadilika. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Mtoto ameharibika, kazi ilianzia akiwa mdogo. Ninaita mapepo yote yanayokula watoto in the mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Enyi mlioua, piga yowe, piga yowe. Enyi mliotoa kafara, in the name of Jesus. Nataka uamini mpaka kule kulipuke. Nataka uamini mpaka kule kulipuke. Nataka uamini kabisa mpaka kule kuisha sasa. 1, 2, 3. Reshe. Namaliza, nalipua moto unaoita watoto makaburini. 1, 2, 3. Wawe wa kike, wawe wa kiume, hawataweza tena, hawataweza tena, hawezi kutoa mimba tena, hawezi kutoa mimba tena. 1, 2, 3. Jesus name. Be free. Be free. Hallelujah. Njia unayoipita imekuwa ikiteleza sana. Leo lazima nikupatie viatu vya kukanyaga yale matope.
Kijana, simama. Weka mikono yako juu. Umetokea familia isiyojulikana. Umetokea familia ambayo haina title, yani haina fedha. Ni kweli? Umetokea familia ambayo haina kitu, haijulikani hata ni sifuri. Sikiliza, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Mara nyingi matatizo yanapotoka kwenu, eti wewe ndio unaambiwa. Mara nyingi matatizo yanapotoka nyumbani kwenu, wewe ndio unaambiwa matatizo. Unajua maana? Huwa wanakuambia. Huwa wanakuambia matatizo ya nyumbani kwenu.
Ndio.
Mama anakuambia wewe ndio mkubwa mdogo?
Kubwa.
Wewe ndio mkubwa. Kuna watu wakubwa nyumbani kwenu wanakutumia kutatua matatizo nyumbani. Kaka wa mama, dada wa mama, mama zako wakubwa na dada zako wa baba wengine huwa wanakuelewa sana. Unaelewa maana yake?
Hapana.
Una nyota. Na watu wengi wanakulilia shida nyumbani. Wanakulilia shida. Roho Mtakatifu ananiambia leo akaunti yako itafunguliwa uweze kuwasaidia. Jina lako litainua hiyo familia. Unamjua mtu anaitwa Fanuel? Fanuel. Jina lako nani?
Meshach.
Eh?
Meshach.
Benjamin.
Meshach.
Meshach. Shadrach na Abednego. Meshach.
Shadrach na Abednego.
Kuna mtu anaitwa Fanuel. Fanuel. Ukikutana naye ndio siku utaelewa wewe ni nani. Na haina siku tatu unakutana naye. Wakati mwingine unajiona huko nje ya nchi kwa ndoto. Sio kama unanielewa? Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Vile uko si kwamba wale watu wanakosea. Wewe ni mtu mkubwa hasa. Leo nafungua nyota yako, itakuwa kubwa kuliko kawaida. Utapaa, utapaa na unakwenda kupona upande mmoja wa kichwa, upande mmoja wa kichwa huwa unakusumbua, unauma. Upande mmoja, ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Ninatamka unakwenda kuwa mtu mkubwa. Shika upande huu wa kushoto kwa sikio lako. Ninaondoa kifuniko. Utakuwa unaisikia sauti ya Mungu kuliko kawaida. Utakuwa unapokea maelekezo ya Mungu. In the name of Jesus Christ. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Be free. Jesus' name. Mama, mama yule pale nyuma yako anaangalia ni nani? Ndio wewe. Kuna maumivu yamedumu chini ya tumbo muda mrefu. Maumivu haya ni jini mahaba ameivuruga ndoa yako. Umetolewa nje ya ndoa yako kabisa kabisa, na una hamu ya kurudi. Leo pepo litakapotoka utarudi nyumbani kwako. Leo utarudi nyumbani kwako. Karabashakarosa, hautakaa ndani yake, hautakaa ndani yake tena. Habari yako ndio inaishia hapo. I command, salimu Amri. Salimu amri. Unamwachia mume wako, unamwachia mume wake na wewe unateketea. Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Unajua kuna watu wengi ndoa zao ni mbaya, lakini wanamwangalia huyo kama ndiye ana tabu sana. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Hautaishi naye tena.
Amen.
Hautaishi naye tena.
Yes. Fire.
Hautaishi naye tena.
Fire.
Hautaishi naye tena.
Fire.
Nimevunja hiyo ndoa.
Fire.
Nimevunja hiyo ndoa.
Fire.
Nimeivunja hiyo ndoa.
Fire.
1, 2, 3. Malizika.
Amen.
Be free.
Yes. Rabba shaka rabobo.
Kuna mama yuko kwenye kaya pale, unahitaji kusamehe. Huyu hapa ana vitenge vitenge, unahitaji kusamehe. Unahitaji kuweka mikono yako juu, unahitaji kusamehe.
Amen.
Unasukuma kitu kizito sana.
Yes.
Siku tatu zilizopita umepita kwenye shida sana, shida ya moyo.
Prophesy, prophesy, man of God. Prophesy.
Umepita kwenye shida na mahangaiko ya moyo wako.
Yes, yes, yes. Rabba ba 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 shaka rabobo.
Unahitaji kusamehe, unahitaji kusamehe.
Yes.
Kuna mtu ameujeruhi moyo wako sana,
Prophesy.
na ni mtu wako wa karibu. Ni kitu cha ndani hicho umekificha, kinakuumiza sana, na kilikuwa kinakurudisha nyuma kabisa hata kihuduma.
Prophesy.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Msamehe.
Prophesy. Go deeper, go deeper, go deeper. Yes.
Kuna kitu kimekuletea shida na kimekuattack na kinatoka familia ulioolewa,
Ndio.
wanakuchangia wote, ni kama ni vita. Kuna kitu unalazimishwa ambacho sio cha kawaida.
Yes. Prophesy. Prophesy.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Wanakulazimisha kwamba inawezekana kufanya hivi hata ukiwa umeokoka.
Go deeper, deeper, go deeper.
Kuna madarasa ukifika huwezi rudia dhambi tena.
Yes. Rabba ba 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 shaka rabobo.
Leo hii ninafungua na watajuta. Ninakufungua na vitu vyako vitafufuka vyote.
Yes.
In the name of Jesus Christ.
Yes.
Name of Jesus Christ. Nafungua miujiza yako, washangae. Nafungua. Baada ya kusamehe, angalia nguvu inavyoingia.
Yes. Ba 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 ba. Fire.
Name of Jesus Christ. Mama, kuna kitu kimeshika miguu yako na yuko katikati pale amefunga mikono. Kuna kitu kimeshika mapaja na ni baada ya kuamua. Kuna kitu kimekushika. Baada ya kuamua sasa, kuna kitu kimekushika miguu, yani mapaja, eneo hili limekuvamia. Baada ya kuamua kwamba sasa nimeamua kuokoka,
Prophesy. Go deeper, go deeper. Yes.
wamekuja kuteka miguu yako, wamekuja ili wakuzuie, ili usione mema ya Mungu ndani yako. Wamekuibia muda mrefu sana, wamekuibia muda mrefu sana, wakijua hakuna atakayeona.
Yes. Prophesy.
Enyi wachawi, ninawaapisha, huyo ni mtu wa Mungu. Mighty name of Jesus Christ. Achia miguu, achia miguu yake na kiuno, achia, achia na urudi ulikotoka, urudi ulikotoka.
Fire. Fire. Yes.
Achia mpaka ufahamu. Achia mikono yake.
Fire.
Enyi wachawi wa milimani, enyi wachawi wa mlimani ambao ni wafupi, wamekutokea kama vibwengo, kwa jina la Yesu naenda kinyume na hizo nguvu zenu, ninawaua.
Fire.
Nanyosha mkono na waua. 1, 2, 3. Malizika kwenye nyama, malizika kwenye damu, malizika kwenye damu. Be free, be free. Jesus.
Amen. Amen.
Kuna mama pale nywele zake ni nyingi kidogo. Ni wewe, nywele zake ni nyingi kidogo. Yule pale, yule ndio umeme. Huyu hapa, huyu hapa ndio, ndio. Weka mikono juu. Shoti ya umeme, shoti ya vitu, shoti. Yaani wakati mwingine unakoswakoswa hata kuchomwa na moto ukiwa ndani ya nyumba. Moto unataka kukuchoma wenyewe. Kuna roho ya ajali inakuandama.
Ni kweli.
Prophesy, prophesy, go deeper. Yes.
Roho ya ajali inakuandama na imekuwa attack sana. Mume unaishi naye yuko wapi?
Siishi naye,
Mnakutana tu.
sijakutana naye, nimeachana mpaka mbali na
Hamuwasiliani.
ananitafutaga mara moja moja.
Una habari haumpendi kabisa, unajua umpendi kabisa, hata nikwambia umrudie hapo hutaki.
Ndio. Sitaki.
Yes, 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 yes.
Sikiliza mama, ulianguka kwenye mikono ya mtu ambaye si salama, lakini kuna mtu aliutoa uhai wake kwa ajili yako,
Amen.
na aliutoa uhai wake kwa ajili yake pia. Ghafla utampenda leo.
Amen.
Alimaliza kazi pale msalabani. Alimaliza kazi pale msalabani. Alimaliza kazi pale msalabani. Uliwahi kuungua mahali? Uliwahi kuungua mahali?
Ndio, nikiwa mdogo.
Ndio.
Prophesy, go deeper.
Hicho kitu ndio kimekuwa kikubwa mpaka kinaleta wewe, kinakuletea shida. Nataka nikwambie ukweli ambao uko. Hakuna mwanaume uliyeridhika naye mpaka sasa.
Amina.
Ni kweli?
Ndio.
Prophesy. Go deeper, go deeper.
Kila anayekuja siku mbili tatu ana makosa haya, siku mbili tatu ana makosa haya. Si kwamba wewe hauna makosa, ila ni shida iliyoko ndani yako ndio inaleta taabu.
Yes. Prophesy.
Utakapotoka hapa leo, utakwenda kumpenda mume wako kuliko kawaida.
Yes, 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 yes.
Hebu sema, nakataa ndoa za majini mahaba
Nakataa ndoa za majini mahaba
ambao walinioa nikiwa mdogo,
ambao wamenioa nikiwa mdogo,
wameniunguza kila mahali kwa alama ya moto.
wameniunguza kila mahali kwa alama ya moto.
Kuanzia sasa na wakataa, nakubali kuolewa, nakubali kuingia kwenye ndoa,
Kuanzia sasa nawakataa. Nakubali kuolewa, nakubali kuingia kwenye ndoa,
nakubali kurudiana na mume wangu,
nakubali kurudiana na mume wangu, wapende wasipende.
wapende wasipende. Tulia tu hapo, angalia nguvu inakufuata. Mighty name of Jesus Christ.
Fire.
Achia ngazi, achia ngazi, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa. Ninakuchoma moto mkali kuliko ule unaochoma.
Fire.
Ninakuchoma moto mkali. Ninakuchoma. Ninakuchoma.
Fire.
Piga kelele mwenyewe, maana unaungua hasa. Holy Spirit, navunja hiyo ndoa ya baharini.
Fire.
Ninaivunja hiyo ndoa ya baharini. Ninaivunja hiyo ndoa ya baharini. Ninaivunja hiyo ndoa ya baharini. Ninaivunja hizo sherehe. Leo lazima aolewe. Moja, mbili.
Fire.
Hautaweza kumudu huu moto. Hautaweza kumudu. Moto huu ni moto wa hatari. Mighty name of Jesus Christ. Napokuchua pete kwenye vidole vya miguu, napokuchua pete, nafungua shanga nyeusi na nyeupe kiunoni, nakata. Moja, narudia tena. Mbili, atampenda mume wake. Sharifu atampenda mume wake, sio wewe. Mbili, tatu, piga kelele ya kufa Sharifu, piga kelele ya kufa, kelele ya kufa, kelele ya kufa hiyo, kelele ya kufa, kifo, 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 malizika, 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 malizika. Be free. Jesus name.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Kuna mtu hapa leo anahisi kupokea wageni. Yuko wapi?
Amen.
Mtu huyo asimame haraka, kwa sababu wale wageni wanataka kurudi njiani. Kuna mtu anahisi kupokea wageni, wageni wazuri kweli, wageni wengine kutoka nje, wengine ni Watanzania. Amehisi kabisa leo na moyo wake unazungumza kabisa. Simama. Moyo unazungumza, kuna watu unawapokea leo. Narudiaga hapa mara mbili kwa sababu watu ni wazito vichwa. E Mungu, nipe watu wenye vichwa vyepesi. Nipe watu wa kuelewa. Kuna mtu anapokea wageni wiki hii haipiti tena, wageni wa maana. Usione kwamba Ibrahim alipokea malaika kwamba alikuwa ajui. Mungu alishamwambia
Amen.
weka mikono yako juu. Unajua wale waliosimama, kuna vitu huvielewi katika ulimwengu wa roho vinakuchanganya. Kuna wageni wanakuja kwako wamebeba vitu vyako. Kuna simu unaitarajia ya hela haswa, ndio wageni wale. Kuna mtu atakupigia simu, kuna mtu unamtarajia kabisa kwamba leo haifiki jioni, wiki hii haifiki, mimi nitakuwa na hela, mimi nitakuwa nimefanikiwa. Narudia tena, watu ni wazito. Ya Mungu, nipe watu wenye ufahamu. Tena utubu kama ndio umesimama sasa hivi, utubu kabisa, maana umeshakosea. Mwambie Mungu nisamehe, nimeitwa mimi saa zote alafu sijielewi. Kuna mtu anategemea kuletewa hata pete ya dhahabu, ila hajitambui, hajitambui. Kuna mtu anapokea ada pasipo kujua. Aliomba Mungu, Mungu akamwonyesha anakuja. Mtu anakuja kukulipia. Waliokusudiwa ndio watakaopokea watu. Waliokusudiwa.
Waliokusudiwa. Kuna mtu analetewa uponyaji. Unajua naweza nikakuombea hapa, usikutane na malaika hapa, ukaenda kukutana naye Kisongo. Naweza nikaombea akaunti yako hapa, nikaifungua, lakini imani yako haina matarajio. Nataka uamini kwamba imani ni hakika ya mambo yanayokuja. Kwa mamlaka ulionipa Yesu, waliosimama, naongeza nguvu ya kusogeza wale wageni. Hawatazuiliwa na uchawi,
Yes.
hawatazuiliwa na wachawi.
Yes.
Naongea jambo kubwa na umesimama tu. Hawatazuiliwa na mtu yeyote. Ninakuletea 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 wafadhili. Kamata, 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 kamata wapangaji wa nyumba yako.
Yes.
Haujaelewa kitu ninachozungumza. Kamata ndoa yako, kamata wachumba, kamata wageni, kamata wageni.
Yes.
Unajua wale waliopata neema ya kuona wameshaona kila kitu hapa. Kamata neema ya kupokea faida leo. Neema hiyo ikuangukie. Name of Jesus Christ. Kamata neema ya kujibiwa mara mbili. Kamata neema hii. Wiki hii ni ya kwako ya wateja. Wiki hii ni ya kwako. Narudia tena, hakuna atakayezuia. Na nitaongea baadaye na hawa watu. Nitaongea nao baadaye. Hakuna mtu atazuia kufunguliwa akaunti. Wataongea lakini hawataweza kuzuia. Sema amen. Hallelujah. Nataka niulize swali. Ikitokea mtu amekupiga vita, amekuloga, amekuzuia, ameharibia watoto wako, ameharibu cheo chako, ameharibu heshima yako, alafu anakukuta umekaa kama Yusufu, utafanyaje? Hebu mwambie mwenzako, ikitokea. Haujasema. Sema tena. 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 Aliyekuzuia, aliyekunyima kufanya mtihani, aliyekubebea mume, aliyekubebea mke, akikukuta umekaa kwenye kiti cha ufalme.
Amen.
Okay, ngoja hii rahisi. Akitokea kuhitaji msaada wako, nataka nikuulize swali. Wakati Yusufu ameingia kwenye kiti cha ufalme, Potifa hakuhitaji msaada wa nani? Wa Yusufu. Wangapi anasema alihitaji? Hamjasema, sijaona. Alihitaji. Kwa vyovyote alihitaji au atahitaji? Alihitaji msaada wa nani? Ili aweze kuishi, sio? Ili aweze kwenda vizuri, sio? Sasa sikiliza. Mwambie mwenzako, mwambie hivi, ikitokea aliyekunyima kujenga nyumba anakukuta wewe ndio msajili wa majumba na anataka umsajilie nyumba yake, itakuwaje? Mwambie kumbuka, kumbuka ubaya ulionifanyia.
Amen.
Mungu anakukumbusha ubaya. Unapomfanyia mtu ubaya, anasema humuinua mnyonge mavumbini.
Huinua vitu vidhaifu, kuviaibisha, kuvidhalilisha.
Amen.
Vitu ambavyo havieleweki. Mtu ambaye hana title. Na ndivyo itakavyokwenda kwa kwako. Ila mwambie akumbuke alifanya nini. Unajua jana Mungu alikuwa ananifundisha sana. Yaani wakati mwingine alinilaza hata mchana. Nalala mchana ananiambia ikitokea wote waliokufanyia ubaya nikawaleta kwako, wewe hutasema nao, mimi ndio nitasema nao. Nawaambia hivi, kumbuka ulichomfanyia huyu mtu.
Amen.
Wewe utakuwa umemsamehe kila kitu, ndio maana naongea na wewe. Wangapi wamesamehe? Mungu atakupa nafasi mwaka huu ya kuwahudumia wabaya wako.
Yes.
Oh. Ya kuwafungulia soda.
Amen.
Lakini soda inamwambia kumbuka, yeah? Kumbuka vita ulioendesha ya kwangu.
Amen.
Na wakati anakunywa ni aibu. Huandaa meza machoni. Watesi wanakujua. Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Yesu alimaliza kazi pale msalabani. Alizuia kila kitu wewe upite. Kifo chake kimezuia kila tatizo. Uhitaji kupeleka hela, uhitaji kupeleka chochote. Kazi yako ni kuamini.
Amen.
Malipo aliyoyafanya. Hata sasa unamshangaa mtu ambaye hajapona. Kwa nini? Haelewi kwamba kuna ushuhuda Yesu anakutengenezea. Mapito uliyoyapita kuna ushuhuda. Na adui yako hafi mpaka ameona. Ombea adui yako aishi siku nyingi, napobarikiwa.
Yes.
Haleluya. Unajua kuna watu wamekuandikia sifuri. Sikiliza, kuna watu wamekuandikia sifuri na wanatembea wanajua wewe ni sifuri. Ndani ya jina la Yesu hakunaga sifuri.
Yes.
Ndani ya madhabahu hii hakuna sifuri. Kuna watu wamesema umepukutika utakufa na ukimwi, umepukutika utadaiwa.
Amen.
Sikiliza, Mungu akaniambia kati ya marafiki wengi ulio nao, katikati yao kuna wanaosema utakufa saa ngapi? Si aende tu. Wangepewa waandike maoni, wale marafiki kabisa wangepewa maoni, lakini wahakikishiwe kwamba hautaenda kugundua. Yule rafiki yako ataandika maoni ya ajabu sana.
Yes.
Mungu ndio maana alimtoa mwanaye ili kuharibu zile kazi zote
Amen.
Zinazopita kwenye giza zinazokutesa, zinazopita kwenye uongo uongo. Kuna mahali unapitia haujui, lakini kile kifo cha Yesu, anasema mchungaji mwema huutoa uhai wake. Huutoa nini? Sijui kama kuna mtu anaweza kuamini hapa. Kuna mahali niliendaga nikaongea watu hawakuelewa. Nikasema hivi, nani anampenda fulani autoe uhai wake? He, watu walichanganyikiwa. Maana mwanadamu hajafikia kiwango cha imani ya kutoa uhai wake.
Amen.
Mpe mwenzako high five, mwambie fikia kiwango cha imani utoe uhai kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa jina la Yesu. Sikiliza, mwanadamu akiona shida imemshinda huwa miguu nisaidie. Ndiyo maana tunachelewa kumaliza majaribu kwa sababu tunayakimbia.
Amen.
Maliza jaribu, lisimamie mpaka liseme Mungu yupo.
Yes, yes, yes.
Na ndio maana jela ipo. Ukionekana pia kama wewe ni mwoga mwoga, wanakupeleka jela, wanafunga mlango kama hujaomba. Maana sasa hamna mahali pa kwenda. Wewe si unasema Mungu nisaidie. Sasa jela hiyo hapo. Wengine tulikuwa tunaogopa hata kuokoka mpaka tukapelekwa jela. Tulikuwa tunaogopa kuamini. Kuna madarasa ya kuamini. Nina watu hapa ni wazuri kweli, wanahudhuria kanisani, lakini ni waoga kwenye majaribu kuliko kawaida. Nina watu hapa hata waliookoka wanakutana na watu hapa ambao waliondoka, wanajikuta wamejichanganya. Wanajikuta wamejichanganya kwenye yale mazungumzo ya kijinga. Kuketi barazani na wenye sauti na wenye, anachokiongea hapa sicho anachoenda kuongea nje. Kwa hiyo unajikuta una waharibifu humu ndani, hawajamaliza madarasa ya imani bado. Hata kama kumeharibika, lazima uamini litakuwa zuri, ili jambo litakuwa zuri. Mbona Yesu walimharibu sura? Mbona walimtoboa na misumari? Lakini baadaye alipona, na ndiye tunayemwamini. Walioko mbele, walioko mbele, aliye tayari mbele, usiinuke nyuma. Yes, aliye tayari. Yale mafuta, yale mafuta ya ajabu ambayo hayajawahi kutumika yatumike sasa. Sasa aliye tayari, njia yako. Yes, yes, yale mafuta, yale mafuta. Name of Jesus, name of Jesus, name of Jesus. Yale mafuta ya moto. Name of Jesus, name Mabichi. Inua mikono juu. Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Name of Jesus. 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 Yale mafuta ya moto. Name of Jesus. Yale mafuta ya moto. Walio tayari. Walio tayari. Inua mikono juu. Name of, acha kujizuia, acha kujizuia. Acha kujizuia. Yes. Yes, yes, yes. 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 Karamasaya. Nafungua macho yako. Nafungua. Nafungua Jehova. Nafungua Jehova. Nafungua wageni nyumbani kwako. Nafungulia wageni nyumbani kwako. Nafungulia wageni nyumbani kwako. Nafungulia wageni nyumbani kwako. Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Rabababababos. Rabababababos. Yesu kerebo. Rakayanda. Rabilia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafungulia wageni nyumbani kwako. Inua mikono yako juu. Acha kushangaa. Inua mikono juu. Yes. Nafungulia wageni nyumbani kwako. Nafungulia wateja. Nafungulia wateja nyumbani kwako. Wateja. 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 Nafungua akili. Nafungua. Nafungua wageni. Nafungua wageni. Nafungua wageni. Nafungua wageni. Nafungua kibali cha watoto. Nafungua kibali cha watoto. Nafungua kibali. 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 Nafungua kibali. Nafungua kibali. Nafungua kibali. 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 Nafungua yaliyokataa kufika. Kibali. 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 Nafungua kibali chako. Nafungua kibali chako. Kibali chako. Kibali chako. Kibali chako. Kibali chako. Kibali chako. Nafungua kibali. Nafungua uwezo wa Mungu ndani yako. Yesu alimaliza. Yesu alimaliza. Yesu alimaliza. Yesu alimaliza. Yesu alimaliza msalabani. Yesu alimaliza msalabani. Yesu alimaliza. Yesu alimaliza. Yesu alimaliza. Yesu alimaliza. Yesu alimaliza. Yesu alimaliza. Inua mikono juu. Yesu alimaliza kazi yako. Hiyo Jesus. Yesu alimaliza kazi yako. Yesu alimaliza kazi yako.
Iliisha msalabani. Yesu alimaliza kazi. Yesu alimaliza kazi. Yesu alimaliza kazi. Hakuna kazi nyingine tena. Yesu alimaliza kazi msalabani. Yesu alifungua kila kitu msalabani. Yesu alifungua kila kitu msalabani. Yesu alifungua kila kitu msalabani. Alimaliza. Yesu alimaliza. Yesu alimaliza kila kitu msalabani. Yesu alimaliza kila kitu msalabani. Yeriko sambayanda roko shaka taba riko bayanda bosh. Yesu alimaliza kila kitu msalabani. Alimaliza umri wako. Alimaliza umri wako. Alimaliza umri wako. Ruhusu nguvu ya Mungu ipite. Alimaliza umri wako. Alimaliza. Alimaliza ndoa yako. Alimaliza ndoa yako. Alimaliza ndoa yako kabisa. Hey, hey, hey. Alimaliza mawasiliano yako. Alimaliza. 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 Shika hapa. Shika hapa ndio. Alimaliza Yesu msalabani. Alimaliza magonjwa yote. The name of Jesus. The name of Jesus. Urika saba yanda robosh. Alimaliza udhaifu wako, aliumaliza. Aliumaliza msalabani. Magonjwa yote ulionayo yaliisha pale.
Yes.
Kazi yako ni kuamini.
Yes. Yes.
Kazi yako ni kuamini.
Yes.
Alimaliza ndoa yako.
Yes.
Alimaliza ndoa yako.
Yes.
Hakuna mwanamke asiye na mume wake. Hakuna mwanaume asiye na mke wake.
Yes.
Hakuna mtu asiye na gari lake.
Yes.
Hakuna mtu asiye na nyumba yake. Yesu alimaliza msalabani.
Yes. Rababa
Shandarabosebe.
Rika kaka shaka Riba baba Riba baba baba shaka Rika kaka shaka Baba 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 koko Kaka shaka Rika kaka shaka.
Hakuna mtu asiye na cheo. Hakuna mtu asiye na cheo. Yesu alimaliza kazi ya watoto wako. Alimaliza kazi ya mwili wako. Alimaliza kazi ya neema. Iliisha. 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 Sante Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Thank you Jesus.
Yes, Lord.
Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 11.
Thank you, Jesus.
Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 11. Hii neema nataka uamini sasa. Yule adui aliyekutesa unakwenda kukutana naye, kama sio leo ni kesho, kama sio kesho ni kesho kutwa, kama sio wiki hii ni wiki ijayo. Na anakutana na wewe ukiwa umetota hela, ukiwa na chakula, anakutana na wewe ukiwa ndani ya V8, huku anahitaji kusafiri, huku anahitaji nauli, huku anahitaji msaada wako. Haleluya, haleluya. Mpe Mungu mikono ya juu, mwambie anakwenda kunihitaji. Sema anakwenda kunihitaji kuliko kawaida, na mimi sitamlipiza, tampa maji ya kunywa. Wangapi wanasema tampa maji ya kunywa? Akaunti yako ambayo haijawahi kufanya kazi ili usaidie watu, sema kwa nguvu, leo itaanza kufanya kazi. Oh, sauti ni ndogo sana. Mifugo yako haijawahi kusaidia watu, leo itaanza kufanya. Halo, halo.
Amen. Amen.
Ndoa yako haijawahi kuwa na upendo. Hujawahi kumpenda mke wako, hujawahi kumpenda mume wako, hujawahi kuona mchumba au mume aliyekupenda namna hiyo.
Amen.
Watu wageni ambao wanakwenda kuja leo, nataka tuwahi, maana tunaenda kupokea wageni.
Aliyesema amen ndiye huyo huyo. Tunaenda kupokea wageni wanaotumwa na Mungu kwetu. Wiki nzima ni ya kupokea wageni. Wageni wazuri. Asante Yesu kwa neema ya ajabu. Asante kwa uponyaji wa ajabu. Asante kwa kusanyiko ile Bwana ambalo umelikusanya na kuliponya. Baba, sisi tunaleta shukurani kwenye miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu Kristo. Asante Mungu Baba. Wote tuseme amen.